Kwa shida nini sasa?
Wewe kuniambia nini?
Kwa shida nini sasa?
Sikiliza nikwambie.
Kwa shida.
Oya sikia mwanangu, yaani wewe umezingua. Nishakwambia mimi mama mtu. Apigo zaidi mimi sifagilia hata kidogo. Ishikilie mtu wa kiume kaza.
Sasa
Wanachukulia barida eh?
basi mwanangu, yose yaishe.
Wanachukulia poa.
Basi yaishe mwanangu, sio kwa faida ya watu, yaishe.
Sikia. Yaani kuanzia leo. Kuanzia leo mimi na wewe ni paka na panya.
Yaani mwanangu salamu tu mwanangu, na kwa hivyo yani mwanangu, yaani salamu tu.
Jikatae mwanangu. Salamu eh? Salamu hii. Oya. Nakuzingua mwanangu.
Oya. Fresh mwanangu. Sababu kuna pesa yako na kwa mwanangu kwa shikashika au sio? Mwanangu wewe bado mbichi mwanangu, wewe bado haijaisha mwanangu, mimi nitakutafuta.
Oya sikia mwanangu. Yaani hii vita bado mbichi.
Au sio?
Wewe umelianzisha. Nitalimaliza mwanangu.
Au sio? Sio.
Oya, sisi people. Yaani sisi ni people tu.
Au sio? Tutaonana sasa.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa Masari nchapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yu.
Kwanza bwana, samahani, samahani sana, nataka nikueleze hali halisi. Mimi bwana, nilikuwa nimesimama pale kwenye kona ile, mjumbe wa mtaa wetu ndo amenileta hapa, na kilichonileta hapa kikubwa ni kwamba ameniambia wewe ni baba yangu, na si kwamba tu ameotea, yaani katika historia yeye ni shahidi wa mama yangu akitongozwa na mtu ambaye anasema ni wewe, na nilitelekezwa nikiwa mimba. Sasa for the first time nakuona wewe ndio baba yangu ulinitelekeza.
Ni kweli mjumbe mimi ananijua. Ananijua vizuri tu. Lakini mjumbe ameanza kunijua mimi, hajui chimbuko langu.
Sawa.
Sisi kina Mgaya tuko wengi. Mimi nilikuwa na kaka yangu mkubwa. Ukisema kuwa na baba yako, inawezekana kaka yako. Lakini mimi hapana. Wewe sio mwanangu. Sasa hata wewe mwenyewe ulivyoona umeona kabisa mimi nafanana kwa mwanao.
Sasa mimi simecheka madude, nimecheka na yeye kidogo ana umri, nikasema huyu bilahi kweli nimelenga. Sasa dingo unanikataa au unamaanishaje?
Nimekuuliza wewe mwenyewe unavyoona, unaona mimi nafanana kuwa baba yako?
Mimi kichanganya tumbo kidogo, mafuta yapo, nikicheki na yeye nasema the fight you are my papa dinga. Sasa umeona kama kona hii.
Mama yako anaitwa nani?
Mama yangu bwana alikuwa anaitwa Angela.
Alikwambia baba yako ukiachana na jina la Mgaya, jina lingine ni nani?
Yaani mama amekufa mimi nikiwa kadogo sana. Kwa kifupi, ulipomtelekeza akiwa mimba, alivyonizaa tu maisha kawa gumu, mara kadanji. Nikalelewa na mitaa imenikuza. Sasa historia kamili sielewi, ila mwenye aliyekuwa anaona wewe unakuja kusaidia maasa ndio anasema babako yule na yule.
Hii ni ajabu inanikuta.
Yaani kwa sababu umeshika kama mimi yani mule mule. Copyright.
Oya, sikia nikwambie. Umekula?
Yaani tangu nianze safari ya asubuhi mpaka muda huu nakuta bigai bado sijapata.
Basi ndio maana. Kutokula ndo kunaleta hayo sasa. Kila mmoja utamuona baba yako hapa. Kwa sababu tu tumboni una njaa. Mimi sio baba yako. Sina taarifa za kuwa na mtoto popote pale. Sijawahi kuacha mimba sehemu yoyote ile. Watoto nilionao mimi kwanza ni wadogo kuliko wewe. Na watoto nilionao mimi wote ninawajua. Kwa hiyo sina mtoto ambaye mimi simjui, sina mwanamke ambaye nilimtelekeza na mimba. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba ushike njia. Kama ulikuja na hilo, shika njia na urudi ulipotoka.
Kataa nikiwa mimba, ni leo unanikataa nikiwa mkubwa, sio kilema, nikiwa timamu kichwani. Wazazi wengine mkoje? Yani umenikataa nikiwa sijiwezi, unakataa tena wakati nipo katika hali ambayo naweza nikakuingia hata 5,000 dinglai. Nilichopata kwako ni kimoja, uje utoe go ahead mwanangu, oa oa na kubariki, nenda kwenye ndoa yako. Sitaki mali au ulisi au na mjengo na kuchanganya dinglai, unaniamua kunikataa mwanao, sio?
Mzee. Hebu nenda basi. Mimi si nilishakwambia uondoke. Tunaanza nini kuharibiana siku? Tumeongea vizuri hapa. Tumeongea kistaarabu hapa. Tumefikia hatua nimekwambia sina mtoto. Sijawahi kukataa mimba. Sikujui. Kwa nini usiende? Bwana nenda. Nenda bwana.
Sawa, yawezekana ni mwanajeshi, hauhitaji watoto. God bless you. Kama utanifikiria utaweza kuniambia.
Umkosi sasa. Tena mkosi kabisa. Ah.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big brother. I am your big brother.
Mdogo huyo.
We naye toka nilipokuagiza sabuni ni leo.
Ah, mdogo kama unavyojua Mama Dula pale kiwanda chake ghafla kimefungiwa. Kwa sababu nikapata hiyo.
Mbona sabuni yenyewe nusu? Wewe umekula hela yangu.
Hamna, sijala hela yako mama mdogo kweli. Haki ya Mungu. Ila mama mdogo kuna ubuyu.
Ubuyu gani tena huko?
Una kaba?
Nina kaba. Kwa kaba ninayo mwanangu, unanijua. Nina kifua tena cha mbele na nyuma. Wewe leta vitu.
We.
Nipe nipe nipe.
Ile kampuni yake ile ilikuwa haijasajiliwa na nembo ya TBS. Kwa hiyo pale ilipo pale ofisi imefungwa. Kwa hiyo sabuni sasa hivi ndio kama mnaenda mnafuata Kariakoo nyinyi wenyewe. Ndio hivyo. Na boda boda sasa hivi sio kama wale wale 2000 2. Boda boda sasa hivi ni 10,000 hadi 15,000. Ila yote tisa. Kuna bongo kubwa kuliko anasema.
Leta.
Nikupe.
Ndio nalolitaka. We naye kila siku hela. Hivi mimi ningekuwa nawafanyia hivyo humu ndani mngekuwa mnakula nyie.
Haya basi nafula.
Baba huyo. Leta ubuyu.
Hii ni ya Kitanzania kweli?
Yenyewe.
Kweli. Namuona Julius Kambarage Nyerere.
Unataka umuone babako hapo?
Pale unapomwona kaka leo. Kaniamsha saa 12 asubuhi. Kaniita, mdogo wangu njoo. Labda kuna jambo la maana. Si nikaja mwenzako. Nimekaa hapa ananiambia mdogo wangu leo naenda kazini. Kazini kwenyewe huko ni unavyojua mzee wa kupata wa kukosa. Kwa kikubwa tunaomba nifungulie mlango. Nikamwambia kaka sifanyi kazi bwege.
Kama kawaida yako.
Yes, najua wala situliage, sina kaba mtoto wa mtu, nimejaa tele kama pishi la mchele.
Nakujua mwanangu.
Wewe unajua kwamba kaka anaenda kazini?
Mimi ninachokijua mwanangu, kila siku ni anafanya kazi. Anafanya kazi usiku na mchana. Yaani anatoka asubuhi saa 12 anarudi jioni kila siku kule mwanangu, jamani anateseka ni basi tu.
Kweli anapambana. Si umeona? Jicho lake vile lilivyovimba.
Jicho sijui nini, mdudu sijui nini.
Umeona? Kaka ni mwizi.
Wewe una uhakika na unachokiongea? Unasemaje?
Mwizi.
Sasa sikiza nikwambie. Dawa yake inachemka. Ipo jikoni tena ya moto, inasubiri kuepuliwa tu. Wala usijali.
We. Usiniambie. Mamdogo huyo. Kifa wote.
Na nikioza sinuki.
Ole wako. Mama mwenyewe.
Hapo kwa tofauti anaingia toka bana. Sio mtoto wa bwana.
Mimi ananikera kweli.
Guys, sasa kwa screen hapo tunatoka kwa kibebi.
Sasa sikiliza mwanangu, yaani lengo la kukusimamisha ni kukueleza vile ambavyo mchizi mimi najisikia, afu nimekuona kama mtu safi, basi unaelewa. Sasa sikiliza mwanangu, mimi sikujui wewe wala wewe unijue mimi. Mimi umtani mgeni. Sasa kuna nyumba pale kati nakaa. Sasa kuna jambo nataka nikupe mchongo, kwa sababu nimekuona mwanangu kama mimi uko smart kidogo, naweza nikakushirikisha jambo uka understand, au sio? Yaani mimi na changamoto. Changamoto ni kwamba nimezaliwa simjui babangu, amenitelekeza tangu nikiwa tumboni. Sasa hiyo sio ishi kubwa. Ishi kubwa nimepata mtoto nataka nioe. Maza mdogo nini akasema huwezi kuoa bila kupata baraka za wazazi. Na mzazi anampoint anasema mtafute baba yako umlete hapa, oh, atoe baraka sijui na saa kwa ajili ya wewe kuoa. Nikasema haipingi mama. Nikaenda kuna sehemu nini, nikamchukua mwenyekiti wa mtaa akanipointia kwamba hapa ndo alikuwa anakaa babako. Sasa yule mzee ni kavu, yani akanitisha tishia, mimi mwanajeshi sijui mitusi kama yote. Nikasema huyu mzee vipi? Nikataka kumchallenge kidogo pale, nikaona kakaza, nikasema haipingwi, mimi nikaondoka zangu. Sasa nimekuona wewe mwanangu, nataka twende home. Tukifika pale, sababu mama mdogo hamjui babangu wa ukweli kwa sura, ukajifanya ni babangu.
Hapo kwenye swala la changamoto kweli lipo changamoto, tutoe dongo. Sasa sikiliza nikwambie. Kweli tumefanana kimuonekano, ndevu, ila tabia hatujafanana. Mimi sio chenge kama wewe. Ila sikiliza, kwa sababu kuna pesa, mimi nitakusaidia. Si unanilipa mzee, unaniajiri hapa. Mimi nilishai kumdanganya mtu akajitia kitanzi akajiua.
Hii siwezi.
Wewe unaweza hilo? Mimi nilishai kuingia kwenye Umoja wa Mataifa pale nikapretend kama Rais Magufuli pale na sura yangu hivi hivi, sema Magufuli leo ana ndevu, lakini wakaamini ni mimi na nikahutubia pale kwenye. Oa, mimi muongo wewe.
Hii nakubali.
Oa, mimi muongo babu, mimi naweza nikakudanganya hapa sasa hivi hata hiyo kuoa ukaacha.
Sikiliza mwanangu, usinichote ukanianza kuniona michote hapa. Wewe umeshapata kazi bila kutoa vyeti. Sasa nimekupa kazi, unaanza kunipangilia sijui CV yako haifai.
Ndio.
Kikubwa umeshapata kazi.
Fresh.
Hiyo michongo ya kunipangilia kama mwanao sio
Ah, wewe unataka nikaigize kama mama yako? Mimi naingiza kama baba yako. Si ndio ulivyosema?
fresh. Achana na hiyo issue, sikiliza.
Ni mtu mzima au sio?
Mtu mzima,
Aha, basi nipe mchongo. Shilingi ngapi baba?
sikiliza, mimi nitakukinda mkono.
Nini?
Mkono na kukinda,
Unanikinda mkono, unanipa mkono.
yaani malipo ya hii kazi nitakupa 5,000.
We kazi ya kwenda kujitoa mwango nilipe 5,000, yani 1000 2 3 4 5. Hizo 5,000 ziwe 5.
25.
Sasa je?
Babako sikiliza,
Ah, yani unamtukana baba yako.
Hapo kazi ya mtu. Mimi sikulelewa hivyo, nimekwambia. Yaani tukianza na mabanzi naanza kukushona hapa hapa. Sasa sinakulea.
Hii wewe mwanangu, vipi mwanangu? Hii kazi ndogo tu, chap chap tunamaliza msala pale.
Sasa ulichosahau mimi sio mwanao, wewe ndo mwanangu. Mimi si baba yako hapa kuanzia hapa on position.
Sikiliza sasa. Hebu tupunguze kidogo, mimi nitakukinda 15 mwanangu, kibingwa kibabe, si unajua kazi nyingi chap chap haraka tunamaliza.
Fresh. Ila mabanzi yako pale pale na kupiga mabao hayo. Kupandisha hela abili ambayo umenikata, huwezi kunipa 15,000. Ina maana tuongezee na mabanzi.
Mwanangu. Hebu turahisishe kwamba tukifika pale nini, karibu utanipiga hizo mbili kupigia hiyo mkono, lakini ukimuua bosi ulipwi.
Na hapo sawa, kweli nikimuua bosi silipi. Kwa hiyo pale nitakupiga usife.
Piga kelele ya shingo. Mwanangu, mimi mtu wa moshi ukitandika kinguvu naweza nikakata moto ikawa msala.
Ndio.
Sasa
Naelewa. Wewe mwenyewe unaonekana tu mtu wa Moshi, lakini mimi mtu wa Arusha.
sikiliza sasa, tunarahisisha tusirotate sana eneo moja. Twende mkwako kabadilishe nguo, uvae classic, twende pale ili kufika pale ya kidole hapa watu wakuelewe.
Wewe dharau uache. Hapa niko uchi, unataka nikavae kanzu.
Hii sasa wangu umevaa kama mimi tukinjunga hivyo watu watasema like father like son. Hapa watakataa, watasema like uncle like friend babako. Kabadilishe.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Na kuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother.
Bi mkubwa huyo. Ngoja kwanza. Mama, sikiliza. Naona kama unataka kuwaka. Hii kind of surprise inaitwaje? Huyu hapa huyu ni dingi yangu. Hasa historia nayokupa hapa ndio nisikilize kwa makini. Unajua nimeenda kwa mwenyekiti nini nikamweleza, oh, wewe ndio shuhuda wakati dingi anamtongoza Maza, akasema ndio. Nikamwambia twende nipeleke ambapo tutampata baba. Akanipeleka, akafika, akanionyesha nyumba ile. Sasa kuingia kwenye ile nyumba nikamkuta Udingai, nikamweleza mimi ni mtoto wako, ulinikimbia tangu nikiwa tumboni. Akalia sana baba, akasema nakukumbuka wanangu. Nikamwambia naitwa Mandingo. Akasema hata mimi ningekuwepo ningekushuhudia uzao wako, ningekupa jina hilo hilo. Nikasema baba, kila kitu verified. Sasa tumekuja hapa ili aweze kutoa ile ruksa kama baba, mimi mtoto wake niweze kuoa. Kwa kifupi mama, huyu ndo baba yangu.
Oh, huyu ndo babako. Kwa umezunguka kote, umeamua uniletee huyu kinyago hapa kwangu. We baba wewe. Hivyo unanitafuta nini mimi? Wewe tushaishana, kilichokuleta hapa kwangu nini?
Ah, bibie, acha kukumbuka kumbukumbu za mwanzo huko za mbali. Usilete hizo kwa sababu ukileta hizo utakuwa unaziba riziki kwa mwanao. Tumekuja hapa majambo tuyaweke sawa, tumsaidie mwenetu huyu aoe. Hizo bifu za miaka iliyopita mamangu utakufa nayo. Zika achana nazo hizo.
Ama kweli usiolijua sawasawa na usikuakiza. Wewe siku nyingine usiniletee vichaa hapa nyumbani kwangu. We kaka, tumeshamalizana. Sijui umenielewa? Tumeshaishana kabisa. Mapenzi yashaisha mimi na wewe. Sasa kinachofuata tutafutana ubaya. Mimi nimeolewa na nilishakwambia Mandingo, tunaheshimiana sana. Sija kukuvunjia heshima hata siku hii. Siku zote nipo upande wako, ila leo umenivunjia heshima. Naomba mtoe kinyago hapa nyumbani kwangu sasa hivi kabla sijapandisha malwali yangu. Toka!
Kwani Udingai alifanya kitu gani na wewe? Si babangu tu au unajua?
Mwanangu, nionyeshe njia basi, naweza kamwagiwa hata supu hapa.
Ondoka.
Kwani huyu nani bi mkubwa?
Huyu danga langu. Anataka kujua danga langu.
Ah, sana.
Lazima mtoe huyu.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkuu.